Kuna nini? Kwanza huyu mzee wetu huyu mtu wa vitendawili huyu, safari hii hatuwezi kumpea nafasi hapa Pwani. Ama ni vipi? Ama ni vipi? Sisi ndo tulikuja hapa na ria tia la tibim. Na sasa hii tumetoka, tuko kwa bottom up. Kazi ni kazi, wera ni wera, job ni job. Ama vipi? Na mimi nakushukuru sana mchungaji, kwa sababu sisi hatuongei siasa lakini tunafunzana. Wewe ukihubiri ya kiroho, sisi tunawaambia ya kilimwengu. Manake hawa watu wote ni wetu hawa, si ndio? Kwa hayo mengi machache, Mungu wa mbinguni atupe neema sote, tuwe na Krismasi ya amani na mwaka mpya wenye mafanikio ambao naibu wa rais atakuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Hebu naibu wa rais aseme I receive. Yeah, asanteni sana. Haya, nataka sasa nimwamshe gavana wetu mtarajiwa wa mji wa Mombasa, wa gatuzi la Mombasa, naye aseme machache.
Asante Governor Aisha. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, katikati ya mahubiri yako uliimba ile nyimbo akisema atakubariki ya Jemimah Thiong'o, na ni kweli hiyo nyimbo iko na ukweli mwingi. It is applicable kwa dini zote, na yoyote anayeamini Mungu anajua hiyo nyimbo iko na ukweli thabiti. Ukitaka kujua uso wa baraka, uso wa baraka, angalia hapa mbele. Huyu Aisha nimetolewa historia yake pale alitoka. Leo akana wafalme wamwandalia, na yeye pia Mungu atamjalia ufalme. Wafalme wamekaa na hasla, wakamwona hasla ataka na yeye pia kuinua wengine wawe wafalme kama wengine. Wamejipanga kujaribu kulumbana na hasla, lakini Wakenya wamejipanga zaidi na Mungu yuko na sisi. The will of the people and the will of God is aligned to make William Ruto the fifth president of the Republic of Kenya. La pili, wajua wengi wengi wenu hamjui ile baraka mimi ambayo pia nimepata kutoka kanisa. Kutoka kanisa la Katoliki. Kuna baadhi ya makasisi wale wanaitwa Jesuit Brothers. Nilikuwa hapo niko nje, mambo yameendea mrama. Siku moja wakanisikia nikiongea mambo, wakasema hii kijana anaonekana yuko na fikra nzuri. Baada ya hapo mmoja akamwambia, lakini mambo yake yamekwenda mrama, amefukuzwa university, amefanyiwa hivi, amefanyiwa vile. Kwa roho moja makasisi kutoka hiyo brotherhood wakanichukua, wakajaribu kunipachika, wakanipeleka Amerika, wakanisomesha demokrasia, wakajaribu kunirudisha university, na niliporudi wakaufadhili masomo yangu ndani ya university. Kuanzia siku hiyo sikuona shida tena hata ya peni. Na hakuna siku hata moja waliniambia kuwa Mkristo. Waliniambia do good to humanity, period. Na sisi kama wafuasi wa Mungu wote, our principal goal ni to do good to humanity. Na huyu ndugu yetu Ruto anafanya good to humanity, Aisha Jumwa anafanya good to humanity, Mohamed Ali anafanya good to humanity na wengi wengine. Na sisi tutaendelea kushirikiana na nyinyi. Mohamed Ali alisema yeye akiwa mbunge na tano na mimi nikiwa governor, si ndio tunapandisha juu zaidi. Kwa hivyo tunawaomba sisi tutajenga hizi institution, manake the moral institution is extremely important. Na la mwisho, wajua watu wanasikia hii mambo ya hasla. Demokrasia kiini chake ni maadili ya Kiyahudi na maadili ya Kikristo. Judeo-Christian values constitute the principal cornerstones of democracy. Demokrasia msingi wake ni maadili ya Ukristo, maadili ya Kiyahudi na maadili pia ile inaitwa Abrahamic religions, dini za Mtume Abraham, ambao ndio ni msingi wote wetu wa Waislamu, wa Kristo na Mayahudi. Na inasema jali maskini, linda mnyonge. Kama bottom up sio hiyo ni nini tena?
Kulinda mnyonge na kujali maskini. Tunataka kuhakikisha maskini naye pia amepewa heshima katika meza. Tunataka kuhakikisha maskini naye pia ameweza kujihami kimaisha. We want to create an opportunity kwa kila mtu. Sisi tumepanda ile ngazi ya mafanikio na sisi twajua vipi tutapandisha maskini wenzetu wanaotoka katika sehemu zetu ile ngazi ya mafanikio. Kwa hivyo, naibu wa rais, your mission is partly divine. Hii ukereketwa wetu ni majukumu yetu ya kidini, na kwa hivyo sisi tuwaomba mshirikiane na sisi. Watu wanasema, oh, sisi tunapanga maskini, tunawatia moto maskini. Wewe umesikia wapi maskini wameshirikiana mahali popote kupanga siasa ya Kenya? Lakini matajiri wanashirikiana kila siku. Sijui Mount Kenya Foundation, sijui mkubwa wa kabila ile, sijui mkubwa wa kabila ile, sijui wanataka kuweka Waluhya katika kikapu, wanataka sijui kuweka Wakikuyu katika kikapu, sijui anataka kuweka Wajaluo katika kikapu, sijui anataka kuweka Wakamba katika kikapu. Wakamwambia Kingi gavana wake atuweke sisi wa Pwani katika kikapu. Kila mtu anaambiwa atie watu katika kikapu. Lakini kikapu cha Hustler hakitafuti rais Mkikuyu au wa Wakikuyu, haitafuti rais wa Waluhya, haitafuti rais wa Wakamba, haitafuti rais wa Wapwani, haitafuti rais wa Wajaluo, inatafuta rais ya Wakenya wote, na ndio tumevunja misingi yote ya ukabila na ya udini. Kwa hivyo we are one united people. Na sisi tunamwambia makamu wa rais, take heart. Wale wanakudharau, wale wanamdharau watakuja kukusalimia na salute, na naziona karibuni. Sisi tunakuombea Mungu, sisi tunajua utaliongoza hili vuguvugu. Mohamed alivyosema atanirudisha hapa, sitaki kunyemelea hii nafasi, lakini mimi pia nitakuja kuwaomba yale tunayotafuta taifa la Kenya, tunatafuta hapa Mombasa: usawa, haki na mafanikio kwa kila Mkenya, kwa kila raia wa Mombasa, ili aweze kujihami kimaisha, na tuhakikishe tumeweka chakula kwa meza yako, tumepatia heshima kwa maisha yako, tumepeleka watoto shule, umeishi mazingira yenye heshima, kuna maji katika majumba yenu, na zile huduma zote za serikali zimeweza kutekelezwa, na hapo tukiwa na Hustler government huko juu na hapa chini. Kwa uwezo wa Mungu najua itakuwa. Kwa hayo mengi, sisi tunakwambia wale wanakudharau watakuja kukuheshimu. Mungu karibu makamu wa rais.